إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز الفائزون فقد فاز المتقون. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye katumwa kwa ulimwengu mzima, na yeye kwa jukumu lake hakufanya khiana, kafikisha ujumbe wake, kaiacha dini iko wazi. Hakuna sehemu ambapo hapajaeleweka katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila kitu kinaeleweka, kila kitu kiko wazi. Ndugu zangu, tupo katika mwezi wa Dhul-Hijja, ni mwezi katika miezi mitukufu, lakini ndio mwezi ambao ndani yake kuna ibada ya hija, lakini ndio mwezi ambao una masiku 10 yaliyokuwa bora. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tutaishi hapa leo, tutaishi katika masiku 10 yaliyopo ndani ya mwezi wa Dhulhijja. Na leo ni tarehe 2 ndugu zangu, mwezi wa 12 kalenda ya Kiislamu. Maisha yetu leo tutazungumzia ubora wa masiku 10 haya ambayo yanapatikana katika mwezi wa Dhulhijja. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema afdal ayami dunya ayamul ashr, masiku yaliokuwa bora katika masiku ya dunia. Anasema ayamul ashr ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, yani al-ashr min Dhulhijja. Anakusudia hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama kuna masiku bora ambayo yapo duniani, basi yanapatikana katika mwezi huu ambao tunao, na si masiku mengine, bali ni masiku 10. Hajazungumziwa siku 9, imezungumziwa siku 10. Kwa hiyo mpaka siku ile ya Idi ambayo watu wanasherekea na wanachinja inaingia katika masiku yaliokuwa bora. Kipi ambacho tunatakiwa tukifanya ndugu zangu katika masiku haya? Kipi ambacho tunatakiwa tukifanya katika masiku haya? Kwa mafundisho tuliopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa, kama una uwezo, afya yako inaruhusu, funga kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 9. Jilazimisha kufunga. Kama siha yako, afya yako inakuruhusu, funga kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 9. Haya ni masiku ya kipekee sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwa na utaratibu, anatuletea msimu wa kheri, ukiisha anatuletea msimu mwingine. Sasa haya masiku ni masiku bora. Ndio maana anasema afdal ayyamu dunya ayyamul ashr, Masiku bora ya dunia ni masiku ya mwezi wa Dhulhijja, masiku 10. Haya masiku tunatakiwa tujitahidi sana katika kufanya mambo yaliyokuwa mazuri yanayompendeza Allah tabaraka wa taala. Lakini ndugu zangu, nihusie nafsi yangu vile vile kuhusia nafsi zenu kwamba tumche Allah tabaraka wa taala katika kupigania jihadi ya nafsi zetu. Limadha nafsi? Kwa nini nafsi? Tupiganie jihadi ya nafsi zetu. Nafsi ndo ambazo zinatuongoza. Nafsi zinatamani. Tena saa nyingine nafsi zinatamani machafu, maovu yasiyompendeza Allah tabaraka wa taala. Sasa muda huu ni muda mzuri sana, tuna masiku 10 ya ndugu zangu. Tujitahidi sana kupambana na nafsi zetu, kuzuia kufanya yaliyokuwa machafu yasiyompendeza Allah tabaraka wa taala. Na wewe tunaizungumzia nafsi kwa nini? Walaysa shetani. Tunazungumzia nafsi, sio shetani. Nafsi ni kitu kingine na shetani ni kitu kingine. Ayuhuma yuqaddam, kipi ambacho kinatangulizwa zaidi katika jihadi? Sio shetani, ni nafsi ndio ambayo inatakiwa ipigwe vita zaidi, ifanyiwe jihadi zaidi kuliko hata shetani. Shetani unaweza kumshinda baada ya wewe kuipiga jihadi nafsi yako. Allah tabaraka wa taala anasema inna an-nafs la ammaratun bisu. Kwa nini? Kwa sababu nafsi la ammaratun bisu, nafsi siku zote naamrisha maovu. Na sisi ndugu zangu, kila mtu anajua nafsi yake, bali al-insana ala nafsihi basira, kila mtu anajua nafsi yake jinsi ilivyo, inatamani kitu gani. Kuna muda mwingine unatamani kitu ambacho sheria ya dini ya Kiislamu iharamisha, lakini unatamani nafsi hiyo. Kwa hiyo tukiwa katika masiku haya, katika vitu vya kupambana, tupambane na nafsi zetu kuzizuia kufanya yale ambayo hayampendezi Allah tabaraka wa taala. Fa inna ayyam al-ashr al-awail min Dhul-Hijja min al-ayyam al-fadila min al-ayyam al-mubaraka lilmuslimin. Masiku haya 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhul-Hijja ni katika masiku yenye baraka, masiku ya kheri kwa Waislamu. Unaweza jitahidi ufanye chochote ambacho kinamridhisha Allah tabaraka wa taala, hata kama ni kidogo, jitahidi. Ikiwezekana, ihfadh lisanak, hifadhi ulimi wako. Ihfadh lisanak, hifadhi ulimi wako ikiwezekana. Wal farj, na utupu wako ikiwezekana. Hifadhi vitu viwili hivi, pambana navyo sana. Hifadhi. Hifadhi kinywa chako, kwa maana ulimi wako usizungumze isipokuwa mambo ya kheri yanayomfurahisha Allah tabaraka wa taala, hususan katika masiku haya tulionayo. Tunapata thawabu nyingi sana ukijihifadhi ukazungumza yale yanayomfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tujza tujar, unalipwa na vile vile unapata ujira kutoka Allah tabaraka wa taala kama ilivyozungumza. Kwa hiyo haya ni masiku ambayo tunatakiwa tutumie muda wetu vizuri, wala tusiende kinyume na vile alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laqad hatha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almuslimin ala al-a'mali as-saliha wa jihadi an-nafsi fiha. Mtume sallallahu alaihi wasallam atulazimisha sisi Waislamu, ametuhimiza kufanya yaliyokuwa mazuri, lakini wa jihadi nafsi, na kupiga vita nafsi zetu, kuzipigania jihadi nafsi zetu. Nafsi ukiiachia inakupeleka shimoni, nafsi ukiiachia inakupeleka motoni. Ndugu zangu, katika masiku haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa ahadi kubwa sana na ofa kubwa sana. Kuna watu wameandikiwa moto, wataingia motoni, lakini kwa masiku haya yaliyokuwa bora, masiku mazuri, wakimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakiwa baina yadaihi, wakiwa mbele yake, mutadhallilin, wanadhalilika kwa Allah tabaraka wa Taala, na wakafanya istighfar, wakatubia toba zao sadiqa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yu'tiqhum minan nar, Mwenyezi Mungu anawaacha huru kutokana na moto. Allahumma atiqna minan nar, Allahumma atiqna minan nar.
Hii ni fursa ya kipekee na ni muda mchache, lakini ni fursa ya kipekee. Masiku 10 sio mengi, lakini ndani yake kuna kheri nyingi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma min ayami al-amal as-salih fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani al-ashr al-awail min dhil hijja. Qalu ya Rasul Allah wala al-jihad fi sabilillah? Qala wala al-jihad fi sabilillah illa rajulun kharaja bimalihi wa nafsihi thumma lam yarji' min dhalika bi shay. Rawahu al-Bukhari. Hii hadithi ni ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu, imesimuliwa na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma min ayami al-amal salih fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, hakuna masiku ambayo masiku hayo matendo mema yanapendeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala ndani yake min hadhihi al-ayyam, kuliko masiku haya tulionayo, ay ayami al-ashr min Dhul-Hijja, masiku ya mwezi wa Dhul-Hijja, masiku 10 ya mwezi wa Dhul-Hijja. Matendo mema hapa yanapendeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala. Na matendo mema ndugu zangu yako mengi sana, mutanawia, yako mengi sana, hayahesabiki kwa maana moja moja, yako mengi sana. Ibdhul juhudatak, toa juhudi yako ya kufanya matendo yaliyokuwa mazuri, na hili jambo linawezekana kwa kila mtu na kwa uwezo wake aliokuwa nao, kwa nafasi pia aliokuwa nayo. Unapiga vita, unayatafuta matendo mema, lakini la kusikitisha watu wapo katika fursa hii na bado wanamwasi Allah tabaraka wa taala, wal iyadhu billah. Masiku 10 haya ndo masiku ambayo ndani yake watu wanamwasi Allah tabaraka wa taala. Tumepewa fursa ya kipekee tutubie kwa Allah, tauba sadiqa, toba za kweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuacha huru sisi kutokana na moto. Kuna watu wameandikiwa moto hapa. Ya Rabbi, tunakuomba tunusuru na moto huo. Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wanamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Rasulullah, masiku yamekuwa bora kuliko hata jihadi fi sabilillah. Akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wala aljihada fi sabilillah, hata jihadi katika njia ya Allah tabaraka wa taala haifikii makumi haya. Makumi haya ni bora zaidi kuliko jihadi fi sabilillah. Jihadi fi sabilillah katika masiku mengine hailingani wala haifanani na masiku haya 10. Matendo unayofanya ndani ya masiku 10 imezidi jihadi fi sabilillah. Ili ifanane sasa na jihadi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema illa rajulun, ili ifanane sasa masiku haya na jihadi, anasema hivi illa rajulun, isipokuwa mtu kharaja bimalihi, mtu huyu ametoka pamoja na mali yake, ametoka fi sabilillahi bimalihi, pamoja na mali yake, wa nafsihi, na yeye pia, thumma lam yarji min dhalika bishay, kisha hakikurudi chochote. Mtu kabaki kule, mali imeishia kule kule, kwa hiyo hakuna kitu kilichorudi. Anasema huyu ndo analingana na jihadi na masiku haya 10. Angalia hii fursa ya kipekee, ubora wake, fadhila zake. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atudumishe katika kufanya yaliyokuwa mazuri. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa fursa ya kipekee. Ni fursa ambayo tukiipoteza tunakuwa tumepotea. Tukipoteza tunakuwa tumepotea. Yaqulu tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wal fajr wa layalin ashr. Na hapa kwa alfajr wa layalin ashr, na kwa masiku 10. Fadhahaba almufassirun, watu wa tafsiri wakaenda na wakatofautiana. Wakhtalafa ahlu alilmi fi ma'rifati al-layali al-ashr, wametofautiana wanazuoni kufahamu haya masiku 10 ni nini, ni yepi haya. Faqila hiya al-ashr al-awakhir min Ramadhani, kauli ya kwanza anasema ni masiku 10 ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani. Hiyo kauli ya kwanza anasema al-ashr zilizotajwa kwenye Surat al-Fajr aya ya pili. Waqila al-ashr al-awwal min al-Muharram, kauli nyingine imesema Ni makumi ya mwanzo wa mwezi wa Muharram, manake mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu. Waqila hiya al-ashr al-awwal min Dhul-Hijja, kauli ya mwisho au kauli ya tatu inasema ni siku 10 ya kwanza ya mwezi wa Dhul-Hijja. Wa huwa al-qawlu ar-rajih, na hii ndo kauli iliyokuwa madhubuti na ndo kauli ya jumhur. Kwa hiyo kiapo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa, ndugu zangu, anaapia masiku 10 yaliyopo ndani ya mwezi wa Dhul-Hijja, si masiku mengine, masiku haya, masiku yaliyoko bora, masiku fadhila, yani masiku ambayo ukifanya tendo lolote zuri Allah tabaraka wa taala analipokea na analifanyia maradufu. Ndugu zangu, katika masiku haya tunaweza tukafanya ibada mbalimbali. Miongoni mwa haya qira'atul Qur'an wa ta'allumu. Jilazimishe kusoma Qur'ani ndani ya masiku haya. Wa'allimu nnas, na wafundishe watu. Soma Qur'an, wasomeshe watu, unapata thawabu nyingi sana. Lakini istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, tuna madhambi, matendo mazuri katika mwezi huu, katika makumi haya tumuombe msamaha Allah tabaraka wa taala. Hakuna alonusurika hapa, sisi wote tuna kusur, tuna mapungufu, tunamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala laila wa nahara. Tumuombe istighfari Allah tabaraka wa taala. Yawezekana tumeandikiwa kuingia motoni, lakini Allah tabaraka wa taala akatunusuru, na ni njia nzuri na njia pekee. Lakini waombee dua pia ndugu zako wengine waliotangulia mbele ya haki, waombee dua, waambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wasamehe katika yale ambayo walikosea wakati wakiwa hai. Tuombee misamaha ndugu zetu waliotangulia, tuombee dua rafiki zetu, majirani zetu. Hii pia ni sehemu ya mapenzi, ni sehemu ya kupendana, ni katika mambo madogo madogo, lakini mambo makubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kuna lisani ngumu, kuna ndimi zimekauka, haziwezi kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, wala haziwezi kuwaombea wenzao msamaha. Hizi ni miongoni mwa zile nafsi ambazo mahrumun, zimeharamishiwa na Allah tabaraka wa Taala. Wal iyadhu billah. Astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ayuha al-ikhwa, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi ta'ala faqad faza al-faizun. Ndugu zangu, tupo katika masiku bora, masiku ya kheri, masiku fadhila, masiku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea kwamba ni masiku bora ambayo mtu akifanya matendo mazuri ambayo yanampendeza Allah tabaraka wa taala atapata msamaha wake. Ndugu zangu, katika masiku haya 10 ndani yake kuna siku ya 9 ambayo ni Yaum Arafa, na napenda nitanabahisha hili kabla sijatoka katika mimbari hii. Siku ya Arafa itakuwa siku ya Ijumaa, Ijumaa ijayo, kwa mujibu wa kalenda iliyoko kule na iliyoko hapa pia. Kwa hiyo leo ni tarehe 2, waloko Maka, waloko Madina, waloko wapi ni tarehe 2. Siku ya Ijumaa maana yake itakuwa tarehe 9, siku ya Arafa ndio siku ya Haji, Yaumul Hajj al-Akbar. Waloko kule wao watatekeleza ibada ya hija, na sisi tuloko huku tutatekeleza saum, maana yake tutafunga siku hiyo. Nataka tu uelewe kwamba usipewe tarehe nyingine ya kufunga. Sikwambii utaswali lini Idi, nakwambia siku ya kufunga ni siku ya Ijumaa ijayo, ndio siku ya kufunga, siku ya Arafa. Ama masala ya kuswali Idi hiyo utacheki mwenyewe, utaangalia mwenyewe utaswali siku gani. Lakini siku ya Arafa hilo ni jukumu langu mimi, nawaambieni, nakumbusheni nyinyi, sababu niko mimbari hapa.
Na kukumbusheni kwamba siku ya Arafa ni siku ya Ijumaa ijayo. Saa ingine tukaghafilika hapa tusikumbushane mpaka mtu siku ya Arafa ikampita akawa hajafunga. Kwa hiyo kimbilia kuzipata pia fadhila ya siku ya Arafa. Sio wale waloko viwanjani tu, wako waloko Arafa, hata wewe huku pia una nafasi kubwa sana na una fadhila kubwa sana kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siyamu yawm Arafa ahtasibu ala Allahi an yukaffira as-sana allati qablahu was-sana allati ba'dahu. Ninatarajia funga ya Arafa, ninatarajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunisamehe mimi mwaka huu na ujao, madhambi ya mwaka huu na ujao. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yote. Ndugu zangu, siku ya Arafa ni siku ya kipekee na kuna adhkari maalum ambazo inapendeza siku hiyo ukazungumza, na mimi napenda niwakumbushe na vile vile nikumbusha nafsi yangu. Siku ya Arafa ni vizuri ukawa unatembea na adhkari hii hapa ambayo naizungumza, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii ni adhkari nyepesi, unaweza kuitumia na kokote unaweza kuisoma, isipokuwa chooni tu. Lakini sehemu zingine zote isome, hata kama unatembea, hata kama uko kazini kwako umetulia, kwenye meza yako, kwenye kiti chako, isome hii adhkari. Hata kama upo kwenye gari, isome hii adhkari, inawezekana. Lakini dua nzuri siku ya Arafa ni rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hii ni katika dua nzuri ya kuisoma siku ya Arafa. Na Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe siha, atupe afya, atupe uhai, tudiriki siku ya Arafa, na pia tukumbushe kuweza kuzitaja hizi. Tuzisome adhkari, lakini pia tuombe dua hii ambayo tumetoka kuelekezana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa aqimis salah.